Nimesimama leo hapa mbele kwa furaha kubwa isiyoelezeka, nikiwa kama mzazi wa Ally, lakini pia kuwasilisha watoto wengine pamoja na wazazi wote wanaoishi na magonjwa adimu nchini. Kama tunavyojua, kwa muda mrefu walisahaulika, hawakuwahi kujumuishwa katika sera yoyote nchini na katika mwongozo wowote. Kwa hiyo leo ni jambo la kihistoria Tanzania, ni jambo kubwa wizara imetufanyia. Kusema kweli, nadhani kwa Afrika nzima, sidhani kama kuna mwongozo uliowahi kutoka wa elimu maalum kwa tafiti tulizozifanya kama mwongozo huu wa Tanzania. Mgeni rasmi, kidogo nitoe historia fupi ya Ally ya elimu yake ilipoanza. Ally hakuwahi kuhudhuria darasa lolote toka azaliwe. Maisha yake yote alikuwa hospitali, ICU, nyumbani, hapo amemaliza. Lakini kuna siku tulialikwa UDZ, samahani, MUHAS, kulikuwa na graduation ya dadangu. Alipoona watu wamevaa joho na kofia ya graduation, alihoji mno. Time hiyo ana miaka 7. Aliuliza ili na yeye aweze kuvaa anatakiwa afanye nini. Kwa hiyo hapo tukaona sasa ni wakati sahihi, Ally anatakiwa apate mwalimu. Tukamwekea mwalimu kwa mara ya kwanza. Tunashukuru ndani ya mwezi mmoja Ally aliweza kujua kuandika na kusoma kwa Kiswahili na Kiingereza ndani ya mwezi mmoja. Kutokana na hilo tukaona kwamba kwa nini aishie nyumbani, kwa nini asitambulike? Na hapa kwamba sio Ally peke yake, kuna wengine zaidi ya Ally. Ally ni mfano, watoto wangapi wako nyumbani? Ndipo tulipoanza sasa kufuatilia usajili wa Ally na kutambua kwamba mfumo wa elimu Tanzania hautambui mtoto kusoma nyumbani. Ilikuwa kama hujahudhuria shule ndani ya miezi 3 usajili wake unafutwa. Nakumbuka hata niliwahi kwenda kuulizia kuna shule fulani, nimeenda tu namwambia naomba kumsajili mtoto Ally, kwa nini yuko nyumbani? Haiwezekani, haijawahi kutokea, sijawahi kuona. Yaani nililia, lakini sikulia kwamba Ally anabaki nyumbani. Nililia kwamba watoto wangapi Tanzania hawapati haki yao ya msingi, ambao kama tunavyoona viongozi wetu wakuu wa nchi kwamba wameweka elimu bure na kila mtoto na haki ya kupata elimu, haijalishi kwa njia gani. Kwa hiyo tunashukuru kabisa kwamba Ally ameweza kuwa mtoto wa kwanza kabisa kusajiliwa akiwa nyumbani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya pekee kabisa namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mstari wa mbele katika kutambua hili na watoto wanaoishi na magonjwa adimu. Kupitia katika maadhimisho yetu ya siku ya magonjwa adimu 2021, Mama Samia alitoa maelekezo kwa wizara yako. Alisema kwamba hii fursa anayoipata Ally isiwe kwa Ally peke yake, iwe kwa watoto wengine wote Tanzania ambao hawawezi kuhudhuria shuleni. Kwa kweli na dada yangu dada Margaret alikuwepo na siku ile alipata tunzo kwa ajili ya kuwahudumia watoto wenye magonjwa adimu, kwa sababu kabla hiyo mwaka 2021 tayari Ally alishamsajili kabla kupata hata maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Alijiongeza na alihakikisha, akaniahidi kabisa kwamba haitakuwa Ally peke yake na watoto wengine watafuatia. Kwa kweli Mama Matonya, wewe na maafisa wako elimu na timu yako nzima, hatuna cha kuwalipa. Tunawashukuru Wizara ya Elimu. Ndugu mgeni rasmi, vile vile siwezi kumwacha pia, tunamshukuru Rais wa Zanzibar kupitia maadhimisho ya 2000 ya mwaka huu ya Rare Disease, alituahidi pia na ameelekeza kwa sekta zote za umma Kuhakikisha wanapitia sera upya na kuwajumuisha hawa watoto wenye kuishi na magonjwa adimu ambao wamesahaulika kabisa katika sera zetu, wanajumuishwa ili kuwe na ulingano kwa Tanzania nzima. Tanzania ni moja, watoto wote wana haki ya kupata elimu na afya bora. Tunafahamu kwamba watoto wote ni sawa, lakini kuna wengine wanahitaji usawa zaidi ili wawe sawa sawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikupongeze wewe binafsi na wizara yako kwa ujumla kwa kazi kubwa mlioifanya kuhakikisha leo hili tupo hapa kusherehekea uzinduzi huu kwa mafanikio haya makubwa katika sekta ya elimu Tanzania. Kama nilivyosema, nadhani tokea Tanzania imezaliwa hakuwahi kuwa na mwongozo wa elimu ya kusomea nyumbani. Kwa hiyo naomba tuwapongeze kwa makofi makubwa kabisa. Kwa kweli mwongozo huu utaleta ahueni kwa watoto wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sitatenda haki kabisa nisipomshukuru mkurugenzi wa elimu maalum Tanzania, yeye pamoja na timu yake akiwemo na afisa elimu ndugu Saleh Msechu alikuwa nasi pia bega kwa bega, amehakikisha kwamba unapomfikia anakufuata. Mama Matonya tumekuwa tukimhangaisha mpaka saa 5 usiku, tunampigia simu anapokea, na alitoa idhini kabisa kwamba ni share namba yake ya simu kwa wazazi wote. Nadhani ni kitu adimu kabisa. Tunakushukuru, umetimiza ndoto ya Ali, lakini si Ali peke yake. Furaha hii Ali amekuwa ni kama sura, kama ulivyosema ni pilot, lakini kwa ajili ya watoto wote kama Ali ambao wako nyumbani, hawana mwelekeo, hawajui hatima yao. Kwa mfano leo tungekuwa hatujamsomesha Ali. Ali condition yake sasa hivi yuko bedridden, yuko juu ya kitanda, anahitaji msaada wa kila kitu. Anatumia mashine ya oxygen na mashine ya kupumulia na ametobolewa, sauti haitoki. Sasa angekuwa hajui kuandika na kusoma, nadhani hata maisha yake ingefupika, kwa sababu angekata tamaa, asingejua hata nini anahitaji, na sisi tusingeweza kumwelewa. Lakini nashukuru sana kwamba mmempatia elimu Ali, na leo ile ndoto ambayo ilikuwa binafsi inaninyima usingizi miaka yote ambayo toka safari tumeanza, kwa kweli leo imetimia. Nahisi nitalala leo baada ya miaka. Mwisho kabisa pia na washukuru wajumbe wenzangu wote wa bodi ya Ally Kimara Foundation kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kufanikisha na kufanya kazi kwa karibu kabisa na wizara yako ili kufanikisha jambo hili linatokea. Kwa kweli hongereni sana, mmefanya kazi kubwa na tunaahidi kwamba hatutoishia hapa, kwa sababu mwongozo umetoka. Tunaamini sasa tunahitaji ni mwanzo kwa utekelezaji wake. Ili kuwafikia ni lazima kazi ifanyike. Naomba pia kuwashukuru waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali vya habari kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuwataarifu Watanzania na dunia nzima mambo mbalimbali, hasa kuhusu watoto wetu hawa ambao hawana uwezo. Bila waandishi wa habari, nafikiri hata simulizi ya Ali isingeweza kutokea.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.